Kwamba mmekaa pale kumshikia nafasi mtu mnyama Simba.
Hatumshikii sisi nafasi kwa sababu sisi kwanza tuna kazi naye yeye. Sisi wenyewe tuna kazi naye yeye.
Simba huyo.
Simba huyo huyo tuna kazi naye.
Simba ya Fadlu.
Simba Fadlu, lakini angalia hii mpira uliochezwa. Umeona mpira uliochezwa?
Ndio.
Ndio, angalia ule mpira. Je, unafananisha na Fadlu?
Mpanzu Eli.
Huku kuna Max Nzengeli, umeelewa vizuri? Kuna Chama, umeelewa?
Ndio.
Kuna kina Pacome, kuna kina Aziz Ki. Mfananishe mchezaji mmoja wa Simba anaweza kufanana na Zuzu wa Pacome. Yupi? Mchezaji wa Simba au Max Nzengeli? Yupi mchezaji gani?
Kibu Dennis vipi?
Sasa Kibu Dennis nani mkata miti?
Alikukanda Kibu Dennis huyu.
Sawa, mimi nimemkanda 5. Blaza, nimemkanda 5.
Simba hiyo.
Simba hiyo, mimi nishampiga 5 na namsubiri sana tarehe 8.
Simba amechangamka sasa hivi mzee wangu utatoka.
Simba hajachangamka, amekula ugoro tu kama Mmasai.
Simba na vijana nyie.
Vijana, hakuna vijana, watu wanataka professional. Watu wanatafuta professional. Professional gani tunataka tucheze nao?
Kwa hivyo Yanga nyie ni maprofessional wa Simba.
Ma professional. Simba kuna vijana. Vijana wote watoto, si unaona katakata kundu. Mwisho wa siku tunaenda kula kwa baba zao.
Lakini vijana ndio wenye nguvu mzee.
Nguvu zipi? Za kula chips mayai?
Kukiwasha uwanjani.
Wapi? Hizo hizo watoto hao wamecheza na sisi Yanga Afrika.
Mzee, sije kukanda mkaishia kupiga watu nyie mkawii.
Nini kilitokea? Sisi hatupigi watu na hatung'oi viti. Wameshang'oa viti zaidi ya mara 3. Na uwanja ule ndio wanakuja tena kung'oa viti na kupiga na wao makofi. Yaani wale wale wanakuja tena kung'oa viti na kupigana wao makofi.
Wana Simba.
Wana Simba.
Sawa mzee wangu. Bwana bado tuko hapa.
Bwana, ambacho watu wengi wamezungumza ni kuhusiana na penalti ambayo Yanga mmeipata, penalti ya aliofunga Pacome Zouzoua. Upande wa pili wamesema kama penalti haikuwa halali.
Sasa sisi mimi siwezi kutoa maamuzi kwa sababu mimi sio refa.
Wewe umeionaje lakini?
Penalty halali. Na ndio maana refa aliweka tuta.
Sio kwamba mbeleko kama unavyosema upande.
Hatuwezi kubeba, tunabeba kwenye magoli 4. Unabebaje kwenye magoli 4? Timu kama ilikuwa iperform, unaweza kukubali kwamba ile penalty ilikuwa ya mchongo, kwamba Yanga labda atakapewe nafasi ya kushinda. Lakini timu imesha score magoli 4. Unawezaje kukubebwa? Yaani timu kama ingekuwa imestruggle kuanzia kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha mwisho, goli la usiku labda ndio unapewa penalty. Sawa, lakini timu imesha score magoli mangapi? 4. Tukitoa penalty moja kwao tuna goli ngapi? Si 3. Sasa huyu anaongea kwa sababu sisi hizi mbio za farasi. Farasi hizi sawa sawa.
Una maana gani mbio za farasi?
Mbio za farasi maana yake Yanga anataka kushika nafasi ya kwanza, Simba anataka kushika nafasi ya kwanza. Kwa hiyo maneno mengi yanakuwa yanaongeleka.
Simba sio kama anataka, tayari yuko juu kwa point.
Yuko juu kwa nini? Yuko juu.
Mnyama Simba.
Mimi leo ndo niko juu.
Lakini wewe umeongoza kwa mchezo mmoja. Unaongoza kwa mchezo.
Sawa, lakini kwa sasa hivi tunasemaje? Mzunguko ile inavyosema juu unasemaje? Si nasema Yanga yuko juu. Si hajacheza bado na akicheza akipoteza.
Ukiwa na tafsiri ya mshuki pale. Amshuki pale juu.
Hapana, mchezo mpira wa miguu hautabiriki. Unaweza ukasema leo umepanda kesho akashuka yeye. Umeelewa? Au leo umepanda kesho akashuka. Umeelewa? Ndio mpira unavyokuwa.
Lakini unaonaje nafasi ya mnyama siku ya kesho dhidi ya Tabora?
Mimi siwezi kumzungumzia Simba hata siku moja. Mimi nazungumzia timu yangu ya Yanga Afrika. Siwezi kuzungumzia timu nyingine.
Lakini mtani wako yule. Ni mtani wako wa jadi.
Mtani wangu, kwa hiyo anapocheza yeye na anapocheza mimi vitu viwili tofauti. Unaelewa?
Wote mnaweza mpira wa miguu lakini.
Sawa, watu wanacheza mpira wa miguu, lakini mimi nacheza magoli, nikishinda magoli nashinda goli 5, goli 4. Yeye akicheza mpira anacheza goli 1, 1, sare, analala.
Anafunga magoli anadai mnamkamia sana, mnacheza mechi zake.
Nani anakamiwa? Mpira wake hajui. Shida kuto kujua.
Kwa magoli hamna.
Hapana, hapana. Ndio hivyo bwana, ndio hivyo bwana.
Mpira hamna. Shukrani sana.
Asante.